It has been long time before I upload this video ya Director J. Sasa una knowing someone who has intention with you, bad intention with you, it's very easy to know. But I think Director J alijua haya yote itafanyika, na sijui walichuka muda sana huko, na it was an alert. Immediate team ulienda kwa yule shosho ya kwanza, it was an alert to you na kwamba sio kuzuri. Nyinyi wakati mulipata shosho wa Kibe, mungetoka hapo immediately, mungetoka kwa hiyo boma immediately, immediately, because you people delayed, you people wasted a lot of time because of with the name of making content, the name of making money. It was not a good idea for you people to take more time. Kwa hiyo kwa hayo maneno ilifanyika. Sasa saa hii huyo anko wa Kibe wameenda kaya mavijana watatu wawili wakora, na kuambia hao vijana lazima wapate laana, lazima wapate laana. And I know hakuna kitu watawafanyia Director J. I know who is Director J. I know Mungu yule Mungu ana Director J anaabudu. They are not going to do anything bad to them because their intention, they want to finish Kibe. Na hiyo ndio kitu wanataka, hakuna kitu ingine. Anko ya Kibe amejua huyu jamaa akikuja kuinuka atakuja kumsumbua, ata raise hiyo family, atafanya hiyo family kuwe double. But let me tell you something. Sasa ile wakati alikuwa anasema aende afanyie, I'm very sure hata huyo sister ya Kibe is not in a good place. Maybe unaweza pata hapa ameweka kama zombie, yani inaleta pesa kwa boma. And let me tell you, I fail to understand ile siku alikuwa anasema ati atapea Kibe kazi ya around 100,000, ati hao vijana ameweka hapo anamuibia. Na shosho ya Kibe ona mahali anakaa. Alafu akakuja akasema hiyo matanga ni alitengeneza ka fence vizuri, matanga ya mama Kibe. Na nikiangalia ni kiburi ya mama Kibe, nikiangalia kiburi hakuna hata kitu. Nakwambia Mungu kama amepanga utakufa maskini unakufa tu. Lakini let me tell you, Mungu hakupanga Kibe akufe maskini. And that's why unaona Kibe aliingia kwa mambo ya ushetani na akatoroka, akatoka na nguvu za Mungu. So mahali Kibe ametoka ndio mbali. Mahali ametoka ndio mbali. So wenye amesaa kuwa sahihi, hakuna kitu mbaya inaweza mfanyikia. Let me tell you, this guy Kibe is going to be a great person. Na mtakuja kuniambia is going to be a great person. Na hata huyu anko wa nani, anko yake huyu atashangaa. Anko wa Kibe atashangaa. He will regret doing all those because ameua watu wa kwao yote sababu in the name of making wealth. Hey, hey, hey. Director J, mimi nataka kufanya hivi manake haitakuwa rahisi hawa watu kuacha Kibe. Kitu nataka kufanya ni moja tu, tumia mafuta yako na uite jina ya Mungu, hao watu watakimbia wote because they want to finish. They hawana shida na wewe, wewe hawana shida na wewe, wanataka Kibe and they want to finish him completely. Hata mulifanya makosa kuenda hapo immediately, mungeacha mutulie, hata kama ni baada ya wiki moja ama wiki mbili ndio muende kama hawajui. Lakini hayo yote ilishafanyika na mimi sina uwezo ya kuingililia hapo, but let's pray for you that hakuna kitu mbaya itakufanyikia. Bye bye. Don't forget to subscribe this YouTube channel.